Na mimi napenda kuchukua nafasi hii kwa dhati nikushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuchangia kwenye bajeti hii ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, ningependa nichangie maeneo matatu. Kwanza ni swala zima la kilimo katika mkoa wa Dodoma, lakini swala zima la ukuaji wa viwanda hapa nchini na swala la utoaji wa huduma za elimu na afya hapa nchini. Mheshimiwa Spika, mwaka jana nilirudia katika mchango wangu Wizara ya Kilimo kwamba mkoa wa Dodoma ni lazima uchukuliwe kwa hali ya tahadhari kwa upekee ulionao kwamba hatupati mvua ya kutosha. Na kwa kweli tumekuwa wahanga kila mwaka, sisi hatupati mvua za kutosha. Na mwaka huu vile vile hatujapata mvua za kutosha. Na mwakani hatutapata mvua za kutosha, na 2025 tutapata mvua za kutosha kutokana na hali yetu ilivyo hapa. Na Mheshimiwa Spika, nimekuwa na challenge mara nyingi kwamba tunahitaji tuwe na sera ya kilimo katika maeneo kame ikiwepo mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Spika, mkoa wetu nataka niseme serikali bado inahitaji nguvu kuwekeza. Tunapata mvua kidogo kama nilivyosema, lakini ukija kwenye swala la pembejeo, sisi tumekuwa sio watumiaji wa mbolea kwa utamaduni wetu, na ni kwa nadharia mbalimbali. Tunapata mvua kidogo, ukiweka mbolea ile itabaki pale pale juu na mimea itakauka. Kwa hiyo sisi mbolea hatutumii hii ya kemikali, na sisi tunaleta mbolea ya chumvi chumvi. Sasa kikubwa tunachofanya Mheshimiwa Spika, tunalima mazao yanayostahimili ukame. Mtama mfupi umefanywa research, unastahimili sana Dodoma, na unaweza kuchukua miezi miwili tayari ukawa tayari umeiva. Lakini mbegu hatupati. Mwaka jana mimi nimefanya kampeni kubwa kwenye jimbo langu kuhamasisha wakulima walime mtama mfupi, na tukaandika wakulima kuwaorodhesha ili kwamba kila mmoja wapo apate kiasi cha mbegu anachotaka kulima. Lakini Mheshimiwa Spika, hatukupata mbegu. Tumefuatilia kwa wakala wa mbegu na jibu tulilopata kwamba mbegu hamna. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, maeneo mengine wanavyokuwa na utaratibu wa mbolea za bei nafuu za ruzuku, kwetu sisi hakuna. Na ninataka niseme serikali ichukue kwa dhati kwa namna gani ya kuinua swala la kilimo katika mkoa wetu. Nachelea kusema tumetelekezwa, kama tumeachwa vile. Tunajilimia kwa mkoa wa Dodoma. Kwa kweli naomba serikali na hata bajeti inayokuja ya kilimo ionyeshe nia thabiti kabisa ya kwenda kuinua kiwango cha kilimo katika mkoa wetu. Fedha inayokuja kwenye bajeti ni fedha ya uendeshaji na uratibu, lakini katika pembejeo bado hatupati kabisa katika kuinua kilimo chetu. Lakini jambo jingine, Dodoma sisi tunastamisha zabibu, na zabibu imekuwa ni mkombozi. Bahati mbaya zao hili limekosa usimamizi, na mimi nataka kujenga hoja hapa kwamba tuunde kuwe na bodi ya zao la zabibu. Zao la zabibu liko sasa chini ya Wizara ya Kilimo, lakini Wizara ya Kilimo ina mambo mengi. Zao hili limekuwa halihudumiwi vizuri. Tuunde bodi ya kilimo, na hili wabunge wengi wamepita wanaomba bodi ya kilimo. Tuna bodi nyingi za kahawa, za chai. Kwa nini bodi ya zabibu imekuwa ni mtihani mkubwa? Ikishaundwa bodi itafanya mambo yake, itafuatilia yenyewe kilimo, lakini vile vile hata kufuatilia masoko. Mheshimiwa Spika, kwenye swala la mchuzi wa zabibu, serikali imekuwa inatoa fedha kwamba iwezeshe wanunuzi, lakini kuna kateli kwenye swala hili. Wapo wanunuzi wanapewa fedha hizi, wanazunguka zunguka kununua nunua, lakini hawanunui ile zabibu kwa wakulima, na hata ule mchuzi kwa wakulima hawachukui. Ipo namna wanaoifanya, wanaagiza concentrate ya unga hapa nchini, lakini wanasema tumenunua. Ukiwauliza wanasema Mvumi tumenunua kwa wakulima kiasi hiki, Chibelela kiasi hiki, Mpunguzi kiasi hiki. Nenda kaulize mkulima aliowauzia. Serikali bado inaagiza, inaruhusu concentrate ingie hapa kwetu nchini. Sasa zabibu itakuwa. Kwa hiyo swala hili mimi ninachotaka kusema Mheshimiwa Spika, kateli ipo kwenye swala la zabibu na tunaomba bodi iundwe.
Tuwe na bodi ya zao la zabibu. Nataka niwahakikishie kwamba kilimo cha zabibu kitainuka na biashara ya zabibu itasonga mbele. Lakini swala jingine, mwaka jana nilichangia kuhusu kukua kwa kutokutabirika kwa bei ya simenti hapa nchini. Na wote tunaweza tukachukua historia. Sukari imetusumbua sana nchini, lakini kwa sasa uhakika wa bei ya sukari kutokupanda tumeshadhibiti. Lakini kwenye simenti bado hivyo hivyo, kwamba simenti yetu haina uhakika. Na shida iliyopo ni kwamba ipo kampuni kubwa ina utaratibu wa kufunga kiwanda kwa ajili ya matengenezo, na huaga inafunga mwezi wa 11 na bei ndivyo inavyopanda. Sasa Mheshimiwa Spika, swala hili HATUWEZI KURUHUSU nchi yetu ikaenda namna hiyo. Kwa tuna uhakika na mwakani tena simenti itapanda. Mheshimiwa Spika, nadhani nimepitia kwenye magazeti wiki hii. Ipo tatizo kwamba kampuni ya Twiga Cement inataka kununua kufanya acquisition ya Tanga Cement. Na bahati mbaya wamepelekana na mahakamani, lakini na chombo chetu cha serikali nacho kiko humo, the fair competition. Sasa mimi nachotaka kukiona katika jambo lile, nimesoma sana makala zile na nimeelewa kwamba anapokuja kuchukua share kubwa, ipo tatizo hili tunaweza kulipata kama lile mwezi wa 11, kwamba tunakuwa na mzalishaji ambaye anaweza kuamua na kupanga bei yeye mwenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ujenzi wa taifa letu, wananchi kupata nyumba bora, hawawezi wakajenga makazi bora kama bado simenti ni bei ya anasa. Kwa jambo hili naomba liangaliwe, na swala hili la sakata kati ya Tanga Cement na Twiga, basi tupate maelezo mazuri na wananchi waweze kulielewa.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Inatokea wapi taarifa?
Mimi hapa Kingu Mheshimiwa Spika. Niko hapa.
Mheshimiwa Kenneth Nollo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Emmanuel Kingu.
Mheshimiwa Spika, ninapenda kumpa Asante Mheshimiwa Spika.
Elibariki Kingu, samahani.
Napenda kumpa msemaji taarifa kwamba kwa mujibu wa sheria ya Fair Competition Act, Mheshimiwa Spika, sikumbuki ni kipengele gani, lakini kimezuia monopoli ya kampuni moja kuwa na market share ya zaidi ya asilimia 36. Meja anayoizungumza ya kiwanda hiki kinachotaka kumnunua mwenzake inakwenda kuzidi sheria tuliyopitisha ya bunge ya market monopoly. Kwa hiyo kwa namna yoyote lazima Watanzania watakwenda kuumizwa kwenye bei ya simenti. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kenneth Nollo, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa hii na nimepewa maelezo mazuri ya kisomi zaidi. Mimi nilikuwa naongea layman ile kwa ujumla, lakini nashukuru kwa taarifa ya Mheshimiwa Kingu. Asante sana. Mheshimiwa Spika, mwisho nataka niipongeze sana serikali katika ujenzi wa majengo kwa ajili ya kutolea huduma za afya na elimu. Majengo yale tumejenga, Mheshimiwa Spika, bahati mbaya kwenye elimu walimu bado hatujapeleka. Zipo shule shikizi tayari tumejenga. Ukienda kule sehemu inaitwa Mhangwe Mnalani, unaenda Ipole kule Ibugule, unaenda Yumba kule Nondwa, majengo yapo lakini hamna walimu. Hivyo hivyo zahanati nyingi zimejengwa katika vijiji kwenye jimbo langu, lakini hakuna wahudumu wa afya. Kwa naomba serikali, wananchi wana shauku kubwa ya kupata afya, na kama ni majengo wameangalia kwa miaka miwili, wameshangaa vya kutosha, sasa wanahitaji kupata huduma ya afya. Lakini mwisho kabisa nataka nimpongeze kwa dhati ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi na Wizara ya Kilimo. Wamefanya kazi nzuri katika kutuletea mahindi ya bei nafuu. Kwa wilaya ya Bahi mimi nimekuwa mnufaika mkubwa sana. Kila kata imeweza kupata mahindi yale ya bei nafuu. Na nataka niseme utaratibu huu kwa kweli sisi ambao nimesema hali ya kilimo bado haijaimarika, na mwakani uweze kuendelea. Kama nilivyosema, mwaka huu hatujapata mvua za kutosha. Kwa hiyo serikali iendelee na utaratibu wa kuweza kutupatia mahindi ya bei nafuu, lakini kikubwa zaidi iweze kuangalia namna gani inaweza kusaidia mkoa wetu katika kuinua kwenye kilimo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru, asante sana.